Mjini Nambale, kaunti ya Busia, wamenasa bunduki mbili aina ya G3 na risasi 20 huku wakifanikiwa kumkamata mshukiwa mmoja anayeaminika kuwa afisa wa kitengo cha GSU kabla ya kusimamishwa kazi. Kulingana na OCPD wa eneo hilo, George Ongozi, bunduki hizo zilizokuwa zimewekwa kwenye mfuko zilinaswa karibu na mto Sio zikiwa zimefichwa kwenye shamba la miwa katika kijiji cha Mabunge baada ya polisi kwa ushirikiano na idara ya DCI kumnasa mshukiwa huyo aliyewaelekeza alikoficha silaha hizo. Ongozi alisema kuwa bunduki pamoja na risasi hizo ziliripotiwa kuibwa katika kambi moja ya GSU katika eneo la Kopsiro, Mlima Elgon wiki 2 zilizopita.
Officers, police officers from Nambale Police Station, DCIO Busia stroke Nambale, DCIO from Nairobi headquarters, the GSU Combat Intelligence Team from Nairobi mounted an operation within Mabunge in Nambale sub-county to arrest one of the suspects by the name Isaac Onyango Wanjala, an ex-GSU officer, service number 103978, at his home in Mabunge village. Suspect, the officers, when they arrived at the home of the suspect, the suspect sensed the presence of the officers and tried to escape to their nearby sugar plantation. To manage to arrest him. He was arrested at around 10:00 hours. After interrogation, he led the team to where he had the two G3 rifles near River Suo Bank, approximately 500 meters from his home. It was established that the two rifles were found hidden in a manila labeled Oletito Brown Sugar Sack. We also recovered one magazine with a round of 20 rounds of 7.26 times with one ammunition.
Mtazamaji, tutoke Busia.